Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Ramani TZ, karibu sana, na leo mbele yetu tunayo nyumba hii ya vyumba vitatu kama ambavyo unaiona, ikiwa vyumba vyote vina choo cha ndani isipokuwa chumba cha master ambacho kina ziada ya kile chumba cha makabati. Kama ni mara ya kwanza kutembelea hapa, unaweza ukalike video hii na kusubscribe na kutufollow katika akaunti zetu, lakini kwa mawasiliano tupigie kupitia 067925 3640 kama ambavyo unaweza kuziona namba hapo chini. Hii nyumba maandishi yake hapo imekuandikia kwamba ina one master with closet na two bedroom self, public toilet na vitu vingine vingi, lakini na gharama pia na idadi ya matofali ikiwa nyumba hii ina urefu wa mita 15, upana na mita 14.5. Hii ni sebule yake ambayo ina mita 5.7 na mita 5.3 ikiwa ni upana wake. Kama ambavyo unaweza kuiona sebule hii yenye ukubwa aina yake, lakini pia ina open door mbili ambazo zinakupa access wewe ya kuipata corridor kama ambavyo unaiona hii corridor. Upande wa kulia kuna baadhi ya vyumba na upande wa kushoto pia kuna baadhi ya vyumba. Tukianzia huku kushoto, ndugu yangu, kuna study room hapo kama unavyoweza kuiona study room ambayo ina urefu wa mita 4 na upana wa mita 2.5 kwa ajili ya kujisomea, au inaweza ikawa pia ni chumba cha kulala, au inaweza ikawa pia ni chumba cha ibada, yoyote ambapo mtu ataamua kuweka matumizi yake. Sasa tukienda katika chumba hiki cha master ambacho kina ukubwa wa mita 4, lakini kabla ya kufika mbali kuna sehemu ya makabati upande wa kulia hapo, tutakuja kuangalia. Lakini chumba kama chumba cha master kina mita 4 kwa mita 4. Vyumba vyake ni vikubwa, na hii ni sehemu ya makabati ambayo ina mita 1.2 upana wake na mita 2.9 ikiwa ni urefu wake, kama ambavyo unaweza kuiona sehemu maalum kwa ajili ya makabati ya chumba hiki cha master. Lakini hiki ni choo chake pia ambacho pia ukubwa wa choo ni kama ukubwa wa sehemu ya makabati, mita 1.2 kwa mita 2.9. Tukitoka humu baada ya kuangalia hayo makabati na choo cha master namna kilivyokaa, la hiki ndio chumba cha master ambacho tumetoka ukiangalia punde. Tukipata corridor mbele yetu hapo kuna chumba kingine, lakini kule kulia ndo corridor yetu, na hapa mbele ni chumba kingine self, chumba kikubwa pia hiki ambacho kina mita 4 kwa mita 4 kama ambavyo unaweza kukiona, ni chumba kikubwa kina mita 4 kwa mita 4 na choo chake pia kina mita 2.9 urefu na upana ni mita 1.2. Ni nyumba kubwa ya kisasa yenye uzuri wake kama ambavyo unaweza kuiona. Tukitoka katika chumba hiki moja kwa moja tukaipate corridor kwanza kama ambavyo unaweza kuiona, lakini kule kwenye vyumba vingine vya ziada, hii ni public toilet kwa ajili ya wageni. Licha kwamba kila chumba kina choo chake, lakini hii ni public toilet kwa ajili ya wageni. Public toilet yenye 2.5 urefu na upana mita 1.2. Kulia ni jikoni, lakini tutakuja baadaye humu. Kwanza tumalizie na chumba kingine ambacho ni self ambacho kina mita 4 kwa mita 3.6. Mita 4 kwa mita 3.6. Na choo chake pia kina mita 2.5 kwa mita 1.2 kama ambavyo unakiona namna choo kilivyo. Hiki ndio choo chake namna kilivyo. Sasa tukitoka humu katika hiki chumba kama unavyokiona, tukipata corridor yetu hapa, kabla hatujaingia jikoni kwanza tukaiangalie dining kwa sababu ni chumba ambacho tulikisahau. Dining yetu ina mita 4 kwa mita 2, mita 4 kwa mita 3, sorry. Ina mita 4 kwa mita 3. Sasa tukamalizie jikoni ili tutoke katika jengo hili tumalize maelezo yetu. Jikoni upande wa kulia kuna store maalum kwa ajili ya kuhifadhia vitu vya jikoni humo, na upana wake ni mita 1.2 na urefu wake ni mita 2.5 store yetu. Lakini jiko letu pia lina mita 4 urefu wake na upana ikiwa ni mita 2.7 kama ambavyo unaweza kuliona. Ndugu yangu, sina cha ziada mpaka hapa. Nikukumbushe kulike video hii kama utakuwa umeipenda. Lakini kama kuna maoni yoyote unaweza kutuandikia katika comment. Lakini kama una kiwanja kidogo pia unaweza kutuandikia ili tuone namna gani ambayo tunaweza tukafanya ramani hii ikaweza kutosha katika kiwanja chako ambacho ni kidogo. Karibu sana. Mpaka kufika hapa tuna la ziada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.